Ulikuwaje na namna ambavyo mmefanikiwa kupata matokeo?
Ya, asante. Kwanza niseme namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwetu hii ilikuwa ni siku ambayo ni ngumu na muhimu pia, kwa sababu ukiangalia kikosi chetu kilikuwa kina injury wengi. Ilikuwa ni kazi ngumu kiukweli, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na spirit ya wachezaji na tumepambana kuhakikisha kwamba tumepata matokeo.
Asante. Maswali mawili kwake. Yes, karibu.
Yes, Mohamed, hongera kwa ushindi. Tofauti ya pointi 5 na saizi mbio za ubingwa zinanoga. Nadhani kwamba mna nafasi kubwa ya kuwa mabingwa baada ya kumkimbiza mekundu kwa pointi 5.
Kwanza niseme hili ni jambo muhimu sana leo kupata ushindi kwa sababu mpinzani wetu Yanga ndo mpinzani wetu ambaye tuko juu wote tunakimbizana. Kwa hiyo yeye kumfunga na kuhakikisha kwamba yeye amedrop point ni jambo ambalo kiukweli tulikuwa tunalitarajia na tulikuwa tunapambana mechi ya leo kuhakikisha kwamba tunalifanikisha hilo. Kwa hiyo hilo tumelifanikisha kuhakikisha kwamba tumewafunga wame drop point. Kwa hiyo sasa hivi kilichobakia ni kufocus katika mechi zetu ambazo zimebakia ili kuhakikisha kwamba tunapambana mpaka dakika mwisho na kuhakikisha kwamba tunapata ubingwa.
Asante. Swali la pili na la mwisho kabla hatujamruhusu Mohamed Hussein kwenda kupumzika. Karibu, karibu, karibu.
Asante. Mohamed, hongereni kwa mchezo. Na swali moja nataka nifahamu saikolojia inakuwaje katika back four yenu, mkiwa mmezoea kucheza na magolikipa ambao wana experience kubwa na michezo mikubwa. Saikolojia ya kucheza na golikipa wa umri ule ambaye hana experience kubwa inakuwaje kwa wachezaji kama Nyakasa katika ile back four hapo ndio imekuwa skeleton ya timu kwa mechi zote?
Kama nilivyosema awali, haikuwa kazi rahisi kwa sababu kikosi chetu kilikuwa na injury wengi. Kama ulivyoangalia leo tumeanza na goalkeeper namba 3, lakini amepambana na ameweza kuonesha uwezo wake. Hilo ni jambo muhimu na inaonesha kwamba katika kikosi chetu hakuna kwamba huyu akiwa hayupo huyu hawezi kuperform. Kiukweli hilo kwa nafasi yangu napongeza sana goalkeeper Ali Salim, amefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba leo tunapata matokeo.
Asante na tunakuruhusu sasa kupumzika.